Na waziri wa mazingira Soipan Tuya ametoa wito wa mabadiliko ya mtazamo katika kushughulikia mzozo wa mabadiliko ya hali ya hewa. Akizungumza wakati wa mkutano wa kilele wa mabadiliko ya tabia nchi, Waziri Tuya alibainisha kuwa Afrika ina uwezo mkubwa wa fursa nyingi ambazo zinaweza kutumika kutatua mgogoro wa hali ya hewa licha ya dhiki kubwa ya madeni miongoni mwa nchi za Afrika. Kwa upande wake, mwakilishi wa vijana Elizabeth Wathuti amesema kuwa vijana wa Kiafrika wana nia ya kuleta mabadiliko katika mkutano wa tabia nchi Afrika. Walizungumza jijini Nairobi kwenye ufunguzi wa mkutano wa kilele wa tabia nchi barani Afrika, mkutano uliozinduliwa na Rais William Ruto.
Our overarching goal for this summit is to chart a green growth pathway for the African continent, setting the stage for Africa to lead the globe towards a more ecologically responsible global industrialization, catalyzed by financing that is accessible, adequate, and affordable. Consequently, the summit does present to us, Africa, an opportunity to develop and presents a new and bold vision for Africa as a continent with tremendous potential, abundant opportunities that can be used to solve the climate crisis.
The African Youth Climate Assembly's vision is rooted in inclusivity, resilience, innovation, and the conviction that young people are one of the biggest resources that Africa is endowed with. We seek to elevate youth participation and inclusion in climate governance, forging pathways towards sustainable development and green growth. And we urge you, our esteemed leaders, to join hands with us in this endeavor.